Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, I mean udaku wote hapa ndo mahala pake. Kwenye MIC, I mean mic, nimesimama mtu mzima mwenyewe. Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa na sioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Ebane, baba mzazi wa msanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, hapa namwongelea mzee Abdul Juma, amezidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mrembo mmoja hivi kuhusishwa kutoka naye kimapenzi right now. Kuna video moja zilikuwa zikisambaa sana mitandaoni siku ya jana zikimwonyesha mzee Abdul Juma akiwa anatoma sana na mrembo fulani hivi mdogo mdogo sana. Mzee wa moto huyu ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So mara baada ya mama Dangote Bi Sandra kumchukua au kutoka na mpenzi ambaye ni kijana pia, naye ameamua jibu mapigo kwa kuchukua kabinti binti fulani hivi. Mzee wa moto sana huyu, kama alivyotangulia kuambia hapo awali. So mzee huyu siku ya jana video zake hizo akiwa anatoma sana na mrembo huyo zilivuja kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu kuanza kuhisi huenda anatoka naye kimapenzi. Lakini leo hii mrembo huyo baada ya kufanyiwa interview na moja kati ya media kubwa hapa Afrika Mashariki alifunguka na kudai kwamba anampenda kupita maelezo mzee Abdul na yuko tayari kufunga naye ndoa, na kwake hajafuata umaarufu ila amefuata mapenzi ya dhati ambayo mzee huyo amekuwa akimpa. Ebane, ukistaajabu ya Musa basi tegemea kuyaona yale ya Firauni. Ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So mrembo huyo anadai kwamba amefuata mapenzi ya kweli kwa mzee Abdul Juma na sio pesa au umaarufu wake. Right now ni couple hii kati ya Baba Diamond pamoja na huyo binti. Hayo yalikuwa ni maneno ya huyo binti, lakini maneno ya mzee Abdul bado tujasikia, na ukitazama vizuri hiyo video inaonyesha kwamba au baadhi ya watu baada ya kutazama hiyo video kwa makini wamedai kwamba mzee Abdul alikuwa amelewa, yani alikuwa tilalila, that's why alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya video sijakuwekea hapa cause mzee Abdul alikuwa anamshika huyo binti sehemu ambazo kiukweli sio nzuri, that's why hatujakuwekea hapa. So hizi ambazo tumekuwekea hapa ni zile ambazo alikuwa akimshika kawaida tu. Kuna nyingine alikuwa akimshika sehemu ya kifua ya huyo binti, then uko chini chini wapi kwenye tumbo na maanisha, au sifikiria hayo ambayo wewe unafikiria, na sehemu nyingine kadha wa kadha ambazo ni sensitive. So sijakuwekea hapa kutokana na maadili yetu sisi kama watu ambao tunatokea hapa Afrika, lakini tungekuwa wazungu hapa tungeweka tu, cause maadili ya wazungu yanaruhusu vitu kama hivyo. Lakini mimi nikikuwekea hapa basi kesho nitaitwa BASATA kama Diamond Platnumz na ndugu yake walivyotoa Mwanza Mwanza Nyegezi. E bana, so mzee Abdul Juma anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuachia kichupa cha ngoma yao ya Aga Aga Dudu la Yuyu aliyoshirikishwa na vijana fulani hivi. So right now ni mwendo wa kutrend tu baada ya hiyo ngoma. Right now amekuja kivingine tena kwa kuhusishwa kutoka kimapenzi na huyo mrembo. Hem, tumtazame hapa mzee Abdul Juma akitoma sana na huyo binti, then ntarudi.
Mimi bibi yake nani? Bibi yake Tifa jamani. Hii video jue. Hii video.
Ah, ara, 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 mwana, mwana,
Aya, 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 mwana msambwana. Ah. Msambwana. Ah, aya, aya, aya.
mwana, mwana, shundunu, angandangani,
Ndu, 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 ah. Ndu, ndu, ndu. Aya, aya.
maganda, anaguna, anandundundu, mwana mwana, aga, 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 aga.
Mwana msambwana. Ah, mwana msambwana. Aya. Mimi nadanga kweli? Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Nimeifuta kumbe, lakini pia nimetoa Tafute kwenye Facebook yako.
Mshungu na. Mama nikupatia mama sikio linaniuma.
Sikio kwa mwenyewe sikio
Mm? Sikio linauma.
sikio
Mm?
Naam, hivyo ndo mzee Abdu Juma alivyokuwa akifanya na huyo binti mrembo. Huyo ni mrembo tena mrembo kwelikweli kama unavyomuona. I don't know kama mrembo huyo anamaanisha kweli kwamba anampenda mzee Abdu Juma au basi tu ye naye anataka kumchezea mzee Abdul then namwache. Hivi wasichana nao huwa wanawachezea wanaume? Maana wanasikia tu wanawake ndo wanalalamika kwamba oh, unataka kunichezea au umenichezea then umeniacha. Naonaga tu ni wanawake, ila wanaume sijawahi kusikia wanalalamika kwamba wanawake wanawachezea. Hivi kwa nini? Utaniachia maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Pia niambie haya ambayo anayafanya mzee Abdu Juma ni sahihi au basi anazingua. Kumbuka tu siku chache zilizopita mzee Abdu Juma alipatana na mtoto wake Diamond Platnumz ine baada ya kukutanishwa kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM siku chache tu zilizopita, na wakadai kwamba ameyamaliza. Then this time around tunamuona tena mzee Abdul anazidi kuyarudia yale ambayo anadhani mtoto wake hayapendi au hapendi kuona anayafanya, cause alimwambia kabisa mzee, acha kufanya hivi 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 na hivi, sio vizuri. Right now amepunguza kufanya baadhi ya interview cause kuna watu ambao walikuwa wanamchonganisha na mtoto wake, lakini naona anazidi kurudia makosa kwa kuzidi ku hang out na warembo kadha wa kadha. E bana, sitaki kuwa mwongeaji sana as I told you. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC I mean mic nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDLE3DD3 Simba Young uji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia wanatumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Sema mzee Abdul wa moto sana huyo mzee.
Mi bibi yake nani? Bibi yake Tifa jamani. Hii video ujue. Hii video. Aya, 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 mwana mzambwana.
Aga aga mwana mwanali mwaga mwana mwana shundunu angandangandinga dandandandandandandandunda
Ah. Mzambwana. Ah, aya, aya, aya. Ndu, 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 ah. Ndu, ndu, ndu. Aya, aya.
maganda anagunana anandundu mwana mwana aga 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 aga
Mwana mzambwana. Ah, mwana mzambwana. Aya.
Hivi
Mimi nadanga baba. Hapana, sio kweli. Ah, sio kweli.
Kwangu nimeifuta kumbe. Lakini pia nimetoa utafute kwenye Facebook yako.
Mshungu na. Mama nikupatia mama sikio linaniuma.
sikio kwa mwenyewe sikio
Mm? Sikio linauma.
sikio
Mm?
Napendeza.
Mi bibi yake nani? Bibi yake Tifa jamani. Hii video ujue. Hii video. Aya, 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 mwana mzambwana.
aga aga mwana mwanali mwaga
Ah. Mzambwana. Ah, aya.
Konki
Eh, ndu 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 ya. Ndu ndu ndu. Aga, aga. Mwana msamwana. Ah, mwana msamwana. Aga.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?